Kwa majina naitwa Ally Khatibu Kilusungu, mtafiti wa majina katika maisha ya binadamu, na leo hii tuzungumzie herufi X. Nikianza kuzungumza X kwa wanaume, mtoto wa kiume ambaye atazaliwa na jina lake litaanza na herufi X, atakuwa anafanana sana na watu ambao jina lao linaanza na herufi L. Ina maana kwamba kuanzia kuzaliwa kwake atakuwa ni mtu mwenye changamoto za kupata maradhi, mwenye changamoto ya kupata magonjwa ya aina mbalimbali ambayo mara nyingine yanakuwa magumu sana kutibika, iwe hospitali, iwe kwa waganga, iwe sehemu mbalimbali za kupata tiba zake, inaweza ikawa ngumu sana kupata tiba hiyo kutokana tu na chanzo cha jina lake linakuwa ni chanzo kigumu cha kufanya yeye apate maradhi ya design hiyo. Na hali hiyo inaweza ikampeleka mpaka akifika umri wa miaka 10, 15, tuseme mpaka 25, mwanaume ambaye jina lake litaanza na herufi X atakuwa na changamoto nyingi za maradhi, changamoto nyingi za kupata kesi za kusingiziwa. Yaani mara nyingi anapata makesi ya hapa na pale, makesi ya kuanzia nyumbani, kwa mjumbe, labda mahakamani, shule, yani kesi tu za ajabu ajabu, vile vikao kuwekewa nyumbani, kitu ambacho kinaweza kumkuta kuanzia miaka 25 kushuka chini, itakuwa ni sehemu kubwa sana kupata makesi ya design hiyo. Lakini pia kuanzia 25 kushuka chini atakuwa ni mtu ambaye ana maisha yake ni magumu, yani kila anachokifanya kinakuwa hakiendi kama vile yeye anavyokusudia, mipango yake inakuwa haiendi kama vile yeye anavyohitaji. Ni jambo ambalo linamkuta sana mwanaume ambaye jina lake litaanza na herufi X. Lakini kuanzia 25 kwenda mbele inaweza kubadilika na maisha yake yakawa mazuri, kwa sababu huyu mtu mara nyingi atakuwa anapata maradhi ya kuumwa kichwa, kizunguzungu, kuumwa tumbo na pia kufanya maradhi ya kimajini au ya kishetani. Ni kitu ambacho kinamkuta sana katika wakati huo na kumfanya mambo yake yasiwe mazuri. Tunasema kuanzia 25 kwenda mbele, kama atajaliwa kuoa au akiwa na mke, hiyo kidogo itakuwa ni bora kwake, maanake kwamba akiwa na mke yeye ndo mara nyingi ana uwezo wa kutengeneza maisha yake yakawa katika mstari mzuri. Na tukikumbuka pia, kwa sababu ni X ambayo inafanana sana na L, na ukumbuke kwamba L na R zinataka kufanana katika matamshi, wengi inatushinda kama ninavyosemaga, hata mimi huwa inanishinda. Kwa hiyo ni moja katika jina ambalo lina changamoto nyingi. Ni mtu ambaye anaweza kufanikiwa tu hasa kuanzia 25 kwenda mbele, ndio ana uwezo mkubwa wa kufanikiwa kutengeneza maisha yake, na hasa akijaliwa kuwa na mke ndio itakuwa kitu bora sana kwake. Lakini kinyume na hapo inakuwa swala gumu. Ni mtu pia mwenye bahati ya hukumu, yani kwa sababu yeye ana makesi mengi, lakini pia na yeye akitoa hukumu huwa imepita. Kama ni kikao cha familia, kama ni kikao labda ofisini au wapi, akisema kwamba kama ataamua maamuzi, bwana tuamue hivi, hakuna mtu anapinga. Huwa mara nyingi wote watakubali kutokana na kile ambacho yeye amekiamua na kuona kwamba yuko sahihi na maamuzi ambayo yameelezwa au maamuzi ambayo yamepitisha. Ni mtu ambaye akipitisha hukumu yake huwa inapita. Lakini pia tunazungumzia X kwamba mwanaume ambaye ana jina la herufi X ni mtu ambaye tunasema ana nguvu ya kufanya masuala ya kichawi. Yani kwenye uchawi ana bahati nao. Yani kama atakusudia kufanya kitu cha kichawi, ni watu ambao wana nguvu ya kufanya uchawi wake ukamilike. Ni kitu ambacho wanacho pia watu hao wanaume ambao wanaanza na jina la herufi X. Pia na wao wakiwa watu wazima, mara nyingi watu wanaweza kuwatangaza kuambia ni wachawi, yani kuwanyoshea vidole, yule mchawi, yule mchawi, hata kama hana uchawi, hata kama hajui uchawi, lakini watu kumnukuu kwamba yeye mchawi, kwenda kwa waganga kupiga maramli huko na waganga wakathibitisha yeye mchawi, ni kitu ambacho kinamkuta sana mwanaume ambaye jina lake litaanza na herufi X. Na nikihamia herufi X kwa wanawake, pia na yeye katika kuzaliwa kwao nao wanakuwa na changamoto za magonjwa ambayo mara nyingi ni magonjwa ambayo utakuta ni magumu kutibika hospitali, labda kwa waganga, sehemu mbalimbali kutibika inakuwa magumu. Lakini vile vile pia anapoendelea kukua kuanzia miaka 10 kwenda mbele, na yeye anapata kesi za hapa na pale, kesi za kinyumbani nyumbani, zile kesi za kifamilia zinampata, kesi za labda za kwa mjumbe, kama ni shuleni, mpaka kesi za mahakamani wakati mwingine anaweza kumfika. Ni kitu ambacho pia mwanamke ambaye jina lake linaanza na herufi X naye changamoto hiyo anakuwa nayo. Pamoja na changamoto ya kuumwa maradhi kama vile tumbo, litakuwa ni maradhi yake makubwa yanamsumbua, kichwa, wakati mwingine kusikia kizunguzungu ni jambo pia ambalo linaweza likamkuta, na pia mambo yake kuwa hayaendi kama vile anavyokusudia. Kila anachokipanga kinakuwa kigumu, anataka hiki kinakuwa kigumu. Ni mtu ambaye pia atakutana na mazingira kama hayo, pamoja na mahusiano yake. Mahusiano yake yanakuwa hayanyooki kama vile anavyohitaji. Yani anaweza kawa na mtu akampenda, lakini kwa sababu ndogo akaachana, au akiwa ameolewa vile vile kwenye ndoa ukakutana na ugomvi ugomvi, ni jambo ambalo pia linamkuta kwenye ndoa, kukutana na maugomvi hapa na pale. Lakini pia kuanzia miaka 30 yeye kwenda mbele, hali hiyo inaweza kubadilika na ikawa nafuu, akajikuta kama kazi anaweza kufanya zikaenda, kama ni ni ndoa ikawa vizuri au chochote kile kingine kikawa kizuri, lakini na yeye pia huwa anakuwa na maradhi ya kimajini majini, na pia wana nguvu ya kufanya masuala ya kichawi au uganga. Ni kitu ambacho anazaliwa nacho na ana uwezo mkubwa sana. Kama atafanya mambo ya kichawi yanaweza kukubalika. Pia naye kajaliwa hukumu, kama atahukumu jambo ni jambo ambalo litakubalika. Pamoja pia na X mwanaume na mwanamke wote pia ni watu wa kweli. Mara nyingi wanakataa sana masuala ya uongo uongo. Kwa hiyo wakidanganyiwa kitu ni moja katika vitu ambavyo vinawatia hasira mpaka kichwa kuwauma. Pale anapoona tu kwamba kuna mtu anamuelezea jambo lakini ni la uongo, alafu wengine wamekubali. Na hii ni mikosi ambayo inawakuta sana watu wanaanza na herufi X, iwe mwanamke au mwanaume. Kwa majina naitwa Ally Khatibu Kilusungu, mtafiti wa majina katika maisha ya binadamu. Unaweza kunifollow kwenye Instagram kama AllyKK2021. Unaweza kunicheki kwenye WhatsApp kwa 0765 5590 42. Karibuni sana.